Classic 105 Kasheshe.
Morning.
How are you doing today?
I'm doing very well.
Yes, sir.
Unajua kuna rafiki yangu anaitwa Christopher Nzuki.
Uh-huh.
Luza asali.
Mm-hmm.
Aliniambia, before you get to your 40s, uwe unakimbiza maugonjwa.
Uh-huh.
When you get after 40s, zinaanza kukukimbiza.
Uh-huh.
So your lifestyle really, really matters, eh?
It does, it does.
And nilinotice juzi wakati nilienda kutumia washroom za mashambani.
Mm.
Unazijua?
Those ones outside.
Zile zinaitagwa za long drop.
Do you know I've never used a loo like that?
Hiyo ukifunga mshipi ndio unasikia vudu.
Eh.
Eh? Unajua very few people wako over 45 wanaweza tumia hivyo, especially wa Nairobi. You know those ones?
I've never, I know it's a pit latrine, but I've never used one.
Eh. Eh. Unabebaka yako ukienda mashambani ama unafanyaga aje?
If you look at the last time I was in Gishagi,
Ha.
in fact, if I say the last time I was in Gishagi, I'll probably be excommunicated by everyone listening to Classic 105. Dear ba.
Because every story has a fun, wacky side. Classic 105 Kasheshe.
So what did Nzuki do? What did you discover when you went there?
He told me your lifestyle, really, we need to change our lifestyle, the way we eat.
Huh.
Very careful. We exercise. Unajibebea tu vitu twako, unakula polepole kama mzee over 45. Unajua kama hiyo choo lazima uwekewe kamba ya kuinuka ukiinama, because ukienda umeenda wewe.
Hold on, it comes the kamba.
Hapana, watu wa Nairobi wakienda wanawekewa kamba.
Ili washikilie.
Waamuka kwa sababu kienda wewe wathiwe. Unajua kule hakuna tissue paper.
Oh, eh.
Hata hawajui bei ya tissue. Pale ni gazeti ama karatasi ya packet ya unga ya chapati.
Oh my God. So watu wa Nairobi wanajishikilia hiyo kamba.
Uamuke.
Wakiwa empty. Hivyo tu. Na wewe ndi baba ya mtu.
Kanodhi.
Unashikilia kamba.
Mbili ama kienda umeenda.
Iva yake, what kind of life is this? Ama uende na hiyo kitu umeleta hapo.
Ama uteremuke kabisa uki. Well, it's exercise by its own, by the way. Watu wa Nairobi wanakuwa na shida wakienda mashambani.
Yeah. I'm just imagining kibaba ya mtu hapo.
Uwe.
Ya miaka 47. Kenyitĩrĩire kamba.
Upande ama.